Yes, tuko na kapteni bwana, mtu mwenye mziki wake na pia mwenye Simba yake. Leo ametuonyesha hapa, vibe imekuwa kubwa sana. Hongera kwa show nzuri kwanza.
Nashukuru bwana, nashukuru.
Umekuwa ni mwendelezo kwa Tunda, tumeona Leaders pale ulifanya vizuri, tunaona leo unafanya vizuri na tunatarajia siku ya Simba Day tunaweza tukafanya kikubwa zaidi kwa sababu ndio siku ambayo tunaitarajia kwa ukubwa.
Mimi nakwambia hata wachukue wasanii wote, yani timu wapinzani wetu au watani wetu, hata wakichukua wasanii wote, nibaki peke yangu Simba, watakao enjoy ni watu wa Simba kuliko watu wa timu pinzani. Kwa sababu mimi najua nifanye nini ili waimbe. Unajua kuna msanii anaweza akachukuliwa, unajua kuna msanii anaweza akachukuliwa wakaenjoy kila mtu. Yaani afu kuna msanii anaweza akachukuliwa akaenjoy msanii husika tu.
Umetuahidi hapo kwamba hata wachukue wasanii wote, lakini ukabaki wewe still kwamba kuna matokeo makubwa yanaweza
Yaani wanashindwa kuelewa. Kuna wasanii wengine hata wakija Simba, hata wakienda timu nyingine, wana kuperform kuwaburudisha kila mtu. Yaani kuna hilo swala. Ndio hata mimi hapa niliperform, nimeperform kwanza ngoma za kila mtu. Alafu baadaye nikaja kuperform ngoma za Simba. Kwa package ya ngoma za Simba mimi ninazo nyingi kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo sasa, kwa mimi nikiperform kwenye tamasha lote la Simba, wana enjoy Simba zaidi kuliko watu wote. Sijui umeelewa point yangu. Lakini akiperform mtu mwingine ambaye kama mfano mimi mtu anashabikia Coast, afu ana nyimbo ya Coast moja, ana nyimbo zake 20. Yule sio yani Coast na hawezi aende kuenjoy Coast, waenda kuenjoy watu wote kwa sababu anaimba nyimbo za watu wote nyingi kuliko nyimbo za timu. Kwa point kubwa mimi yani sihofii kwa sababu najua kwamba watu pekee, mashabiki pekee wanaopata burudani ni mashabiki wa Simba.
Toka naanza kukufahamu Tunda, umekuwa ni shabiki wa Simba kabisa ile kindakindaki na sio mtu wa kuwa mama. Tunaona wasanii unasikia bwana, nilikuwa niko upande fulani nimehamia huku. Wewe unahisi kinachowahamisha ni dhiki ya pesa au ni kwa sababu ya ushabiki wasiojua? Kwa sababu Tunda ni mchezaji pia na tunajua ukubwa wa Tunda kwenye mpira na mziki. Hawa ambao wanabadilisha maamuzi ya kuwa mama, anawazungumziaje?
Ya, unajua kuna mashabiki aina tatu. Kuna mashabiki mashabiki, yani mshabiki mshabiki unajua hawezi kuhama timu. Kuna mshabiki kiazi, mshabiki kiazi yani kiazi unajua kinaliwa. Kwa hiyo mtu anaweza kuamua tu leo akalala asubuhi, akaamka asubuhi yani bila sababu yoyote. Akaamka tu bwana mimi au timu imepata matokeo mabovu tu. Ah, mimi sio timu mimi nahama. Huyo mshabiki kiazi. Alafu kuna mshabiki kilaza. Mshabiki kilaza ndio yule anahama kwa sababu ya timu. Yani timu fulani yani mshikaji wangu mimi au demu wangu mimi yuko timu fulani na mimi naamba timu hiyo hiyo. Au nimepewa hela nahama timu na perform timu nyingine, timu nyingine. Si umeelewa point yangu? Vipi mambo moja moja? Mambo moja moja. Ah, wewe naye unaona. Umeona bana? Ya, kwa hiyo yani mashabiki watatu. Kwa mimi shabiki ambaye mimi sinunuliki. Nimetaja la bilioni 3 hapa. Mimi nitaja la bilioni 3 hapa. Mimi nataka la bilioni 3, mimi siwezi kukubali kuchukua hela kwa sababu najua mimi thamani yangu kwenye mashabiki. Bora nipate ndogo lakini katika timu yangu ambayo naipenda, kuliko kupata nyingi katika timu ambayo siipendi. Yes.
Tunda, kuna kitu kimoja ambacho nimekiona sasa hivi, usajili wa Simba. Mama tumekwambia anamalizia interview. Katika usajili wa Simba wa mwaka huu, kwenye usajili wa Simba wa mwaka huu Tunda, umefanya rekodi kubwa sana. Na tumeona wachezaji ambao Simba wamewatambulisha tu kwa kipindi hichi. Imekuwa ni tofauti na misimu mingine. Unahisi huu usajili ambao umefanyika sasa hivi unaenda kutoa matokeo gani?
Tumekasirika. Yaani usajili tumekasirika ni kwamba tunachukua vikombe vyote vile vihusu na visivyohusu. And this time kama viongozi wameamua kwamba sasa hivi tumekasirika kwamba tunachukua vikombe vyote ambavyo vinatuhusu na havituhusu. Kwa hiyo usajili sasa hivi ni usajili wa kutisha. Ndio maana hata nyimbo sasa hivi naitunga nyimbo ya Simba Day, naona kabisa tunaenda kuenjoy wana Simba. Kwa sababu naimba kitu ambacho naweka nacho 100% kwamba tutachukua makombe yote, tutachukua kombe linalotuhusu na lisilotuhusu.
Moja interview ambayo tulifanya pale Leaders ulisema bwana Mayele hata kama tukimsajili ataingia kipindi cha pili, nilicheka sana.
Atacheza namba nani? Sababu mtu anacheza namba nani? Kwa sababu sisi tuna watu ambao mfumo wa timu yetu kocha kaangalia kuna Clemo, kuna kana Saido Ndebo Zanki. Sasa Saido na Mayele magoli yamefungana. Na Mayele akacheza mechi nyingi kushinda Saido. Sasa kwa nini mtu kama huyo alafu mtu ana assist nyingi kushinda mtu mwingine yeyote? Kwa hiyo kwa nini simwanzishe Saido Ntibazonkiza? Saido mshikaji wangu, lakini pia kwenye kazi anatuonyesha ana magoli kwa sasa na mtu ambaye ameanza mechi tangu ligi inaanza, amecheza mechi nyingi. Kwa nini? Kwa hiyo mimi naona kabisa kwangu mimi hawezi kupata nafasi. Kwa timu yetu hawezi kupata nafasi.
Sasa hivi tunaenda kwenye ile ligi kuu, pia tunaenda kwenye klabu bingwa. Tunataka tufike kwenye ile hatua ambayo tulikuwa tunahitaji Tunda. Maana kama hatua ya robo tushafika. Tunahitaji tufike finali. Tunaiona Simba kwenye finali.
Ya, mimi naiona, yani naiona kabisa, naiona. Yani hapa ni joint ya kocha sasa. Yani sasa hivi kuhusu wachezaji sasa hivi sisi kudoubt sasa hivi. Sasa hivi ni joint ya kocha. Kwa sasa hivi lolote likitokea tutamlaumu kocha tu kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu wachezaji ambao wanataka kashapata. Kwa point kubwa tuoneshe kama sisi hapa tunaweza kuchukua kombe na tunaweza kufika finali au tukachukua ile kombe la klabu bingwa. Sababu sisi hatufika, sisi sio tunasajili sasa hivi hatufikirii ligi ya ndani. Sababu tunajua ligi ya ndani sasa lazima tuchukue. Sisi tunafikiria kule kwamba tufike nusu finali au tuchukue ligi kwenye klabu bingwa ili ikiwezekana tu katika top 4 kama Mo Dewji anavyosema.
Na umekuwa sio muumini sana wa wachambuzi wa hapa Dar es Salaam, na hilo ulilizungumza pale Leaders kwamba wachambuzi wako wanaangalia tu, hawako deep zaidi.
Yaani mchambuzi anaongea kitu ambacho mshabiki akiona. Huyo sio mchambuzi. Mchambuzi atakao anaongea kitu ambacho mimi sijakiona. Lakini mchambuzi anaongea kitu ambacho nani kakiona, mtu kakiona, sio mchambuzi. Mchambuzi Mo Dewji kaandika kitu kabisa, kaandika. Bwana, kutokana na hii transformation haijabadilika miaka 6 na karibia kukata tamaa. Mtu sasa kwa sababu transformation haijabadilika miaka 6 bado haizungumzie nini, aichambue transformation, kwa nini haibadiliki? Kwa nini iko vile mpaka miaka 6 imezungumziwa? Yeye anazungumzia tu na kukata tamaa. Mtu anakata tamaa kwenye ile transformation ambayo haibadiliki miaka 6. Sasa wewe mchambuzi unapotosha watu wote, unawapotosha. Mo Dewji anataka kukata tamaa, timu imemshinda. Nini nakwambia timu imemshinda? Kwa hiyo wachambuzi wengi wako katika kupotosha kuliko kuelimisha. Zamani kwa tunaangalia watu game, tuna mtu vitu hujaviona. Bado Simba anacheza mfumo wa 4-3-3. Kwa kwenye 4-3-3 inatakiwa Kanuti wakati washambuliwa aingie ndani. Sasa kumbe 4-3-3 tukishambuliwa atakiwa Kanuti ya upande wa kulia, alafu nani kwa mtu ambaye una uelewa huo unapata elimu kupitia mchambuzi ambaye anachambua kile kitu. Lakini sasa nakwambia Mayele kakosa goli pale. Kama mtu kaona kakosa goli, kakosaje? Labda beki kaenda kumblock vizuri au bwana baada ya kutania ndani akatania kushoto. Yaani unatambua kitu ambacho mtu atakisikiliza anapata elimu kupitia hiyo uchambuzi wako. Lakini wachambuzi wengi kibongo sasa hivi hupate elimu yoyote. Yaani zaidi ya majungu tu. Mtu wewe unasikia leo anaonekana leo Kibu Dennis hayuko sawa kabisa leo. Mipira anapita pita sana. Alafu baadaye Kibu Dennis go, niliwaambia Kibu Dennis ni noma. Ulitumia saa ngapi? Wakati sasa muda uliopita tu umesema Kibu Dennis hajaamka vizuri. Yaani mtu haeleweki. Oh, this is not football.
Kambi, watu wamedefine sana kambi. Kwa nini mmeenda kuiweka kule? Na watu wengi walizani kwamba mnaweza mkatafuta sehemu ambayo tulivu zaidi na mkaifanyia kambi, lakini watu wameshangaa kwenda kuiweka
Kule kuna ligi ya Uturuki na ligi yetu ipi iko juu?
Uturuki.
Timu za Uturuki ziko juu zaidi. Kwa hiyo tukipata friend match za timu kubwa za Uturuki tunapata kujiweka sawa vizuri kuliko tukiwa hapa Bongo. Tutacheza nao hawa Suflens Ranger, tutacheza sijui na Tandale Market, tutacheza na watu ambao yani tumewazidi kiwango kwa asilimia nyingi. Wakati twende nchi za watu walioendelea ili tupate timu ambazo tutapata friend match ambazo ziko strong. Ndio sababu ya kwenda kule. Kwa sababu kule sio kwenda kujivuna, kwenda kule kuangalia kupata timu ambazo ni strong. Mtu anaenda Tunisia, Tunisia anajua kwa Tunisia kuna timu ambazo zimetuzidi viwango. Napata timu ya kucheza nazo, wacheza na fulani, anacheza na fulani na fulani na fulani. Hawa hawana uelewa wa kutosha kwa nini mtu anaenda kwenye nchi. Wengine wanaenda mpaka Uingereza huko wanakaa. Ukienda England wanapata timu kubwa. Wanakucheza nazo timu daraja la pili la tatu, lakini za kule lakini zimezidi kila kitu. Kwa hiyo that's why ndio nakwambia sisi tumeenda Uturuki kucheza na kina Fenerbahce huko tuna kina nani.
Sasa Tunda, la kumalizia bana, sisi tunaumisi sana mziki wa Tunda na still tunaona Tunda akifanya collab, akifanya ngoma peke yake zinakuwa kali sana. Tutarajie nini ndani ya mwezi huu? Maana kumekuwa na kazi umezitoa zimeenda, lakini still bado tunamhitaji Tunda kumuona kwenye kazi kubwa zaidi ya international.
Ya, na ngoma tatu nitaziachia, achana na mambo ya Simba sasa. Kuna ngoma tatu nitaziachia ambazo nilifanya mwenyewe, ni Bongo Flava kabisa, sababu watu wengi wanalalamikia kwamba hawapati muda wa kusikiza Bongo Flava. Kwa natolea Bongo Flava kabisa, nimefanya ngoma tatu ambazo ngoma strong, moja nimeshirikisha Jay Melody, mbili nilifanya mwenyewe. Ni ngoma kubwa ambazo na uhakika nazo mtu akizisikiliza atamkumbusha mbali sana, atapata kitu ambacho mimi nakitaka. Yaani unajua sikio limemisi vitu vingi sana. Yeah. Yes, ni hilo tu.
Na sasa hivi bwana, mziki wa mapiano Tunda watu kama wanaokosoa fulani hivi. Kwa Tunda hii ameiweka.
Piano ipo katika marketing. Ukiipatia unafanya vizuri international. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba unatakiwa ufanye ngoma ambazo wewe zitakupa pia marketing. Kwa hiyo mtu kama Alikiba kama kuimba mapiano, unajua kuna kitu kakiona.
Kwa hiyo tusimjaji kwa tujaji ngoma. Tusijaji mtu, tujaji ngoma, ngoma imefanyaje, ngoma iko sawa, haina fresh. Kwa hiyo kuimba mapiano ni mtu anaingia katika marketing ambayo hajawahi kuifanya. Mtu kama Alikiba hajawahi kufanya mapiano muda mrefu au hajawahi kufanya kabisa. Kwa hiyo ameingia kwenye soko la mapiano ili kufanya kuleta ushindani. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba anatakiwa watu tusimjaji mtu kwa sababu kahama. Muziki unatakiwa, muziki sometimes unatakiwa wewe unafuata muziki au muziki unakufuata wewe. Mara nyingi sana muziki umemfuata Alikiba. Kwa hiyo sasa hivi Alikiba amefuata muziki. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba tuangalie soko la muziki la Alikiba alipopeleka huko vipi. Yeye kuna anaona kitu, yeye sio mchizi. Amefanya muziki, yuko kwenye industry ya muziki miaka mingi sana, zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo ameona kabisa kama soko la muziki liko. Umeona bwana?
La kumalizia Tunda, labda kuambia mashabiki wako ambao sasa hivi tunaona wanawishi kuona kitu kutoka kwako, cha kumalizia Tunda.
Cha kumalizia ni kwamba muziki ni biashara, muziki ni una upeo mkubwa sana. Kwa hiyo naongea sana na ma legend wenzangu kwamba muziki wasiuchukulie poa. Na muziki pia wamwamini kila mtu ambaye mimi naamini kila mtu. Ngoma yangu ya Badman kanitungia Kontawa, naamini watu wadogo kwa sababu najua wao ndio katika industry. Kwa hiyo tuwaamini watu, muziki una marketing, tusupport muziki. Yeah, all in all wanangu wa Simba wataenjoy sana Simba Day kwa sababu najua kabisa kuna mzigo, kuna goma nalitoa hilo.
Kuna magoma yako. Kuna goma ulituahidi bwana kwamba hilo goma hatujalisikia bado. Litasikika siku ya Simba Day.
Sikika yani, sio Simba Day, yani siku 5 kabla Simba Day.
Siku 5 watakuliachia.
Nitatoa video kabisa. Nitatoa video ambayo najua kabisa kama natoa full video na audio. Kwa hiyo wanangu wa Simba msiniangushe. Nataka twende namba 1 on trending. Twende namba 1 on trending kuonyesha kama Simba kubwa, tupate viewers and streams za kutosha kwenye hiyo ngoma mpya, sababu ni ngoma ambayo inafaa kusikiza muda wote. Kwa hiyo ni ngoma yao, tutaimba nao Simba Day, kwa sababu naitoa siku 5 kabla, kwa sababu kupata muda wao watu wa crime ni maneno, nikiimba pale niimbe nao. Yes.
Na umesema sasa hivi utaji wachezaji kwa sababu ukitaja wachezaji wana mama afu wanakupoteza kidogo.
Yes, wananipoteza kila sasa hivi, yani kwenye nyimbo zangu watoto wa Mo Dewji tu.
Tunda, nashukuru sana. Oya, leo tumalizie la kumalizia, brother huyu hapa amemaliza show, lakini show yake imekuwa kibabe, amekupandisha kwenye jukwaa kubwa kabisa la Simba. Tunda tunaona love yake kwake. Heshima aliyokupatia leo hii kukuonyesha kwa Watanzania maelfu ambao
Lakini ule wengine usiguse, hesabu yake anaijua.
Bwana Tunda Man kwanza ni familia. Ni mtu ambaye namrespect, ni mtu ambaye akiingia jukwani kwanza anapiga show ya kibabe. Kuna msanii ambaye anamfikia kwa pumzi kwanza. Ni msanii ambaye ana pumzi hata mimi mwenyewe nikasome. Hakuna msanii yeyote, sio mimi tu, hakuna msanii kwa pumzi. Nadhani umeona kati ya show ya nani, show ya Whozu na Tunda Man.
Leo ulikuwa unazungumzia show ya Brother Tunda na tumeona Tunda ameweza kufanya vibe lake kama tuliolizoea kwenye show zake zote. Always ni mtu ambaye anafanya vitu vizuri still. Brother amekusupport pia. Leo amekusurprise, amekupandisha kwenye jukwaa kubwa, still watu wengi. Tuiweke kwa Tunda.
Bwana, katika hatua yangu ya kujulikana na kufikia hatua hiyo unavyoona sasa hivi ni support ya Tunda Man, sawa? Tunda Man ni mtu ambaye nimeanza naye kitambo sana, kwa sababu si hata ukiangalia ngoma yetu ya kwanza unakuta na miaka 3 nyuma. Kwa hiyo Tunda sio jana wala sio juzi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tumeanza kufanya hizi harakati kitambo. Sema ni kwamba muda tu ulikuwa bado hujafika. Lakini mpaka sasa hivi tumefikia hatua kuna mtu ambaye anijui. Tumefanya show za Mwenge, Tanga tu, yote tumezunguka. Sikujua kama Tajiri Chui anajulikana mpaka Tanga bwana. Bwana, show zimeitika Tanga. Tumeenda Muheza, Handeni, wapi kote huko. Tumetoka tumeenda Iringa na wewe Captain Tunda. Kila sehemu Chui anajulikana. Bwana, mimi mwenyewe pia napeleka shukrani zangu kwa Tunda, ni kitu kikubwa sana kufanya kuniintroduce kufika mpaka hatua hii.
So, umesema una project na Tunda, mwanzo tulikuwa tunafanya interview, una project yako na Tunda na hivi karibuni inafanya vizuri sana. Na mimi kwa upande wangu nazungumza, Leopard ni kijana ambaye unapambana. Hebu tuiweke hii support ya muziki wako na support ya mashabiki sasa hivi unaiona imekuwa kiasi gani?
Support ya muziki ni kwanza sasa hivi nina watu. Nina watu, unajua ili uweze kuona kazi yako inaenda vizuri, uwe na watu kwanza. Kwa sasa nina watu wengi na support ya muziki nimekuwa nikiachia ngoma ndani ya masaa machache inaenda on trending. Kwa ni kitu ambacho kimekuwa kikinistua hata mimi mwenyewe. Kwa ni jambo ambalo nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa baraka anazozidi kunipa, basi ni jambo la kumshukuru tu.
Sawa.
Tajiri tugee hela bodaboda.
Tunawishi kuona project yako ambayo ina uwezo wa kutuonyesha kwamba sasa hivi Leopard amefika kimataifa zaidi. Labda kuna collab yoyote ya wewe na wasanii wa nje, tukiona sasa hivi umeshafanya na kina Tunda, ni watu wakubwa.
Yes, sahihi. Kwanza sio tu kwamba collab kama nilivyosema awali, na ngoma na Ali, na ngoma na Mario, na ngoma na wasanii kibao, na Harmonize. Kwa ni wasanii kibao ambao nafanya nao kazi, lakini muda wake tu wa kuziachia bado hujafika. Lakini kwa sababu Mungu anazidi kubless, huenda kesho, kesho kutwa tunaweza kuziachia ngoma. Kwa hiyo kikubwa tu watu waendelee kufuatia Tajiri Chui. Ndio hivyo mwanangu.
Sawa, unawaahidi nini sasa mashabiki wako kumalizia, na kitu chochote labda cha kuambia kwa sasa hivi kama wanakufuatilia, na uwatajie ili mitandao yako ya kijamii kama sasa hivi wakamiminike kule wakamwangalie Chui kazi zake na Tunda alizozifanya miaka mitatu.
Bwana, kwanza kabisa mashabiki zangu nawakubali, nawapenda. Support yao ni kubwa sana. Support yao nayo imechangia kikubwa sana, pakubwa sana kufikia mimi hapa. Manake sasa hivi jina Tajiri Chui limekuwa sana mtandaoni. Nadhani wewe mwenyewe umejionea pale. Yeah.
Sawa bwana Brother Tunda, nimeona kijana amemaliza lakini ametoa shukrani kubwa sana kwako. Umesupport sana kazi zake anadai na kuna ngoma ameshazifanya miaka mitatu. Unamzungumziaje kidogo kwa ufupi tu kijana Leopard Point?
Ni mtu fulani ambaye anapenda muziki na anapambania muziki wake, kwa tumpe support tu. Lolote linaweza likatokea.
Shukrani sana Captain.